Taasisi ya Life and Saver iliyopo jijini Dar es Salaam mapema leo imekabidhi kwa watoto wa kike wa shule ya msingi Mtawanya iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani zaidi ya pedi ama taulo za kike 100 na kutoa elimu kwa wanafunzi hao ili kujifunza juu ya hedhi salama.
Kuna watu mbalimbali wenye kazi tofauti, tukaamua kama vijana tujiunge kwa pamoja ili tusaidie jamii yetu. Kwa hiyo leo hii tumeweza kufika shule hii ya Mtawanya, tumegawa pedi 50, ni 100, kwa sababu kila mwanafunzi, wanafunzi wako 50, kila mwanafunzi amepata taulo mbili mbili, na tunafurahi pia tumetoa elimu kwa watoto, watoto wameweza kupata elimu ambayo pengine walikuwa hawafahamu, na mimi naamini kumwelimisha mtoto wa kike ni kila kitu.
Na pia kwenye suala la pedi, uhifadhi wake nahisi umekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu katika hizi shule zetu hakuna madustbin ya kutosha katika vyoo, na pia wengi wao walikuwa hawana elimu kuhusu uhifadhi wa pedi zilizotumika. Na tunashukuru leo tumeweza kutoa elimu kuhusu hilo swala la jinsi ya kuzitupa hizo pedi na yaani jinsi ya kuzihifadhi na kuzitupa kabla ya kwenda kuzichoma.
Nasoma shule ya msingi Mtawanya, darasa la saba. Taasisi ambayo imetuletea vifaa imetusaidia sana kwa kweli. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiteseka majumbani hata hapa shuleni, hivyo vifaa vilivyotuletea kwa kweli vitatusaidia, yaani vitatusaidia sana, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba msitusahau, muendelee kutukumbuka leo, kesho na hata siku zingine ambazo zitaendelea huko mbeleni.
Mimi naitwa Brown Kibona, ni mwalimu kiongozi wa shule ya msingi Mtawanya. Changamoto hizo za kiafya lazima wazipate. Wanapokuwa wanazipata, utoro lazima uwepo. Mwingine kwa sababu ya namna anashindwa namna ya kujistiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima awe mtoro mpaka atakapokuwa amemaliza anaendelea na masomo. Lakini kupitia taasisi hii kwa kuwasaidia hivi vifaa, naamini hata utoro hautokuwepo, kutokana na anaweza kaendelea kusoma tu na akiwa yuko kwenye siku zake.